Mimi ni mimi, mimi ni mimi, mimi plus na wewe. Mimi ni mimi, mimi ni mimi, Mimi Show.
Mimi Show.
Moja kati ya vitu muhimu sana kwenye maisha haya sasa hivi ni kufurahi. Tunahangaika sana, magonjwa, madeni na vitu vingi, mabalaa yote kwa ajili yetu. Vipo tu kwa ajili yetu, lakini kuna muda inabidi uvipe nafasi kidogo, alafu uchukue muda wa kufurahi. Happiness ni kila kitu, na ndio maana kiongozi wa dini ya Buddha Dalai Lama alishawahi kusema kwamba happiness is not something ready-made, it comes from your own actions, akimaanisha furaha sio kitu ambacho kipo tu. No, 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 no. Lakini furaha inatengenezwa na matendo yako wewe mwenyewe. Karibu sana leo. Mimi naitwa Byno Byno, na leo ni Byno Plus Mayasa Mrisho.
Mimi Show.
Mayasa, mambo?
Safi.
Karibu sana. Hapo ndo kijiweni, au sio?
Asante.
Mayasa Mrisho. Hii Mrisho hii ina kitu gani? Una karibu kidogo ama kabila na mzee? Mheshimiwa mstaafu.
Ile ni Mkwere, mi ni Mnyamwezi.
Okay.
Yeah.
Lakini anajua kama unatumia ubini huo. Kwa sababu huwa tunaona kwenye picha mnakutana, huwa mnaongeaga nini?
Yeah. Siwezi kuviweka wazi sana kwa sababu sio msemaji wa ile sehemu ambayo tunapokuaga.
Okay.
Ni issue ya mama ongea na mwanao. Kwa hiyo vina msemaji wake, ila kikubwa ni mambo ya kikazi zaidi.
Mambo ya kazi ambayo ni nje kabisa na tasnia.
Yeah, unajua ukiwa kioo cha jamii unatakiwa uelimishe na ufundishe. Kwa hiyo asilimia kubwa pale tunakuwa tunaenda kwa ajili ya kutoa elimu, labda tuna swala fulani la kutoa elimu. Baba yetu kama unavyomjua yule mzee anapenda sana tasnia ya mpira, ya muziki na ya filamu.
Okay.
Kwa hiyo unapomwendea anakuwa ni msikivu, na ndio maana tunamwendea.
Okay, lakini sio rahisi kumpata. Watu wengi tunatamani sana kumpata mzee. Huwa mnafanyaje? Kitu gani mnachokifanya ambacho tunaona leo ukiangalia Instagram Mayasa huyo hapa yuko na mzee kwenye picha. Tunaona rahisi sana. Huwa mnafanyaje?
Niseme tu mwenyekiti wetu Steve Nyerere ndio mtu ambaye anatengeneza mipango yote ile. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua jinsi gani ambapo anapita, lakini kikubwa ni kufuata tu process zinavyohitajika, basi maisha yanaenda.
Okay. Okay. Sawa. Tuongelee tasnia. Unaionaje kwa sasa hivi tulipofikia? Tunastahili kuwa hapa au tumechelewa sehemu?
Kila kitu kinaenda na wakati. Hata kwa wenzetu kuna wakati walisimama wakaenda sehemu fulani. Unajua unapotoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili lazima kidogo kuwe kuna mvutano.
Okay.
Sisi tulikuwa kwenye DVD. Sasa hivi DVD hamna. Watu wako online, watu wako kwenye ma series. Kwa hiyo ni lazima, yani mtu ambaye asiyokuwa na uelewa ataona tuliweka gap, lakini sio kuweka gap, ni kuwarudisha Watanzania kidigitali zaidi.
Okay.
Zamani tulikuwa analog, sasa hivi tupo kidigitali zaidi. Kwa hiyo ni lazima baadhi ya mambo yataenda taratibu, lakini sasa hivi wanazoea. Yeah.
Kwa sasa hivi ile digital ndio imefanya delay, manake msionekane.
Kiganjani.
Okay. Mayasa ni moja kati ya wasanii nguli tunaamini muda mrefu sana. Lakini pia sio tu kwenye uigizaji, kwenye management, uongozi. Umekaa sana nyuma ya kamera. Nakumbuka Steven Charles Kanumba kipindi anaanzisha Kanumba the Great, kulikuwa kuna madada wengi mastaa kipindi hicho kwenye spotlight fulani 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 kwenye magazeti kila sehemu, lakini tukashangaa ghafla tu production manager Mayasa Mrisho. Kigezo gani alikiangalia Steven Charles kwako?
Kwanza tu labda ifahamike kwamba mimi sikuanza direct na Kanumba, ila tulianza kwenye kampuni ya Mtitu Game First Quality ambapo nilikuwa niko mimi na Kanumba.
Okay.
Na hiyo kampuni mimi ndio ilinifundisha masuala ya production manager, continuity manager. Yeah, ndio mambo nilikuwa nafanya. Makeup artist nilikuwa ni vitu hivyo, nilikuwa ni mpenzi actually.
Kidogo kidogo.
Ila kwa hiyo nilipofika pale bado nikaendelea.
Okay. Kwa hiyo Kanumba alikuona kumbe kupitia Mtitu na mlikuwa mnafanya naye kazi pale.
Yaani no, Kanumba ndo alinipeleka kwa Mtitu.
Okay.
Baada ya kufika kwa Mtitu, unajua Mtitu ni mtu ambaye ni mfanyakazi, anapenda mtu ambaye anapenda kufanya kazi na ni mtu ambaye alikuwa anajitahidi sana kuleta wa Nigeria. Kwa hiyo kupitia wale watu na yeye mwenyewe nikapata kujua vitu vingi na nimefundishwa, niseme ukweli tu. Kampuni ya Game First Quality ndo imenifanya mimi kuwa production manager wa Lempa ambaye mpaka najulikana hivi na naweza nikasema mimi ni production manager au mimi ni line producer.
Okay. Okay. Tunapozungumzia hiyo sasa, hiyo role ya production manager kama ulivyokuwa pale Kanumba the Great, majukumu haswa yanakuwa ni yapi?
PM ana kazi nyingi. Cha kwanza kabisa kuicontrol budget.
Okay, ya filamu.
Yes. Kucontrol wale watu wote waliokuwa pale.
Okay.
Kuhakikisha kazi imefanyika. Sio kufanyika tu, imeenda katika uweredi. Kwa sababu naamini production manager ana uwezo wa kumfanya producer akakaa kwenye budget au akawa over budget.
Okay.
Production manager anaweza akasababisha msanii asiwepo location, akaleta hasara, akawasumbua na watu wengineo. Kwa production manager ni mtu ambaye anatakiwa ucheze na akili za watu.
Okay.
Ukishindwa kucheza nao hao watu, naamini utashindwa kukopi nao. Kwa sababu kuna wakati kibinadamu tu, tunasema kibinadamu, hata wewe kazini kuna watu ambao unafanya nao kazi. Sometimes wanakukwaza, lakini unapofikia pale kwenye kazi yako, mimi huyu hapa kashafanya kazi. Kwa hiyo ni lazima niende naye kwa staili hii ili nifanikishe la boss. Niende naye kwa staili hii ili nimalize kazi yangu.
Okay. Kwa hiyo kuna muda inatokea kwamba kuna msanii ambaye umemapproach lakini labda kwa sababu ya changamoto alizonazo unaamua kumwacha.
Yeah, inaweza kuwa ni changamoto au inaweza kaamua tu.
Okay. Yaliongelewa maneno kwamba kwenye filamu ya Devil Kingdom kama sikosei, kwamba mhusika hakuwa Kajala Masanja pale. Kuna mtu alitemwa na tukaambiwa PM ndo kahusika, Mayasa Mrisho.
Naomba niseme tu, sipendagi kuongelea vitu ambavyo vilimuumiza mtu au kitu ambacho kitaleta madhara. Kwa hiyo
Okay. Sawa, Kanumba alikuwa mkubwa sana kwetu kwa Watanzania, lakini tunasema wachache tulibahatika kumjua kupitia filamu. Kuna wengine wanaweza wakamuona lakini bado wasimjue kupitia filamu. Sisi wafuatiliaji sana tulimjua kidogo kupitia filamu. Nje ya filamu alikuwa mtu aina gani?
Ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu ambaye alikuwa anapenda dini.
Okay.
Muda mwingi Kanumba alikuwa anapenda kusikiliza nyimbo za Kofi. Akimaliza hapo ataenda atapiga gitaa nyimbo zake za kanisani. Akimaliza hapo anapenda pia kutizama sana movie za nje. Ilikuwa ni kila movie ikitoka lazima alikuwa anapenda kukaa kutizama. Yaani kijumla, yule mshikaji mwache tu. Ila alikuwa ni mtu ambaye ana upendo.
Okay. Safi.
Alikuwa anajali, anathamini. Unaelewa nikisema mtu anajali na kuthamini, ana nafasi kubwa sana kwenye maisha ya jamii.
Nakuthamini. Na kipindi yupo Mayasa, kipindi Kanumba yupo, game ilichangamka sana kwenye competition. Ray na Kanumba walikuwa wanafananishwa sana. Lakini sio tu kufananishwa, tulikuwa tunaona kama vita iko inatengenezwa japo hatukuwahi kushuhudia kwamba Ray elewana na Kanumba, Kanumba elewana na Ray, wao walikuwa karibu yao wote wawili. Ni kweli wa ugomvi wa mvutano ulikuwepo kiuhalisia kama ambavyo sisi wa nje tulikuwa tunajua.
Sio kweli. Ile ilikuwa ni biashara.
Biashara kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa lazima Kanumba afanye movie zake na Ray afanye movie zake ili soko liendelee, lakini hamna ugomvi wowote.
Okay. Na kwa jinsi unavyoona wewe kama PM kwa kipindi kile, ilikuwa inaleta mantiki, biashara ilikuwa inafanyika.
Yes.
Na ndio hicho ambacho tunakikosa sasa hivi.
Naweza nikasema kivo kwa sababu bado ushindani upo. Kuna Ray, kuna JB, kuna Mtitu, kuna Gabo. Japokuwa huwezi kulinganisha hawa watu watatu na labda na Gabo kwa sababu Gabo kaja baada ya kina Ray. Kwa hiyo naweza ukasema pale anasimama, anaweza akasimama Ray, anaweza akasimama JB, ni watu ambao wanaweza wakaleta mchuano pia kwenye tasnia.
Okay. Kweli, umemtaja Ray, umemtaja JB, ni waigizaji ambao tuko nao muda mrefu kutoka enzi hizo Kanumba alikuwepo. Lakini ghafla Kanumba alikuwa mkubwa sana na wewe ndio ulikuwa Nyuma ya maendeleo yake yote, PM kama PM, kitu gani ambacho mlikuwa mnakifanya pale Kanumba the Great kuonekana movies na kuwa the best? Kanumba anatajwa kila sehemu na waigizaji wengine walikuwepo pia.
Unajua hapo pia kuna nyota ya mtu eh? Alafu yaani sijui nizungumziaje, kwa sababu alikuwa anatajwa Kanumba. Akitajwa Kanumba hapa anatajwa Ray hapa.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajitahidi kutoa story ambazo zinaweza zikamkamata yule Mtanzania ambaye anatizama kazi zetu. Mnaelewa? Na ndio maana mtu akiona Kanumba katoa movie atakuwa yuko busy kuitizama.
Yeah.
Akimwona Ray katoa movie atakuwa yuko busy kumtizama. Kwa hiyo wote hao wawili wataongelewa kwa nyakati tofauti. Kila mtu atakapotoa ile kazi yake kwa nyakati yake, ataongelewa kwa nyakati yake. Ray atakapotoa kwa nyakati yake, ataongelewa kwa nyakati yake.
Okay, ni kweli. Siku za mwisho kabisa tukiwa namalizia kuhusiana na Gwiji. Mimi namuita Gwiji kwa sababu alifanya vitu vingi sana kwenye filamu na kila mtu anaamini hilo. Siku za mwisho kabla ya umauti alifanya interview na Zamaradi, neno la mwisho kama nakumbuka. Aliongea vitu vingi sana, hasa upendo na kuwahusia sana wasanii, tupendane, tupendane, tupendane. Watu wengi tulitafsiri kwamba labda Jamali alikuwa kama anahisi kwamba kuna kitu kitafuatia mbele yake, aidha kifo au kitu kingine. Nyinyi watu wake wa karibu, kuna viashiria vyovyote mlikuwa mnaviona, labda maneno alikuwa anaongea, vitendo alivyokuwa anafanya, baadaye baada ya umauti ukasema jamaa alikuwa anatuaga? Kuna viashiria vyovyote?
Hapana. Kwa nini nasema hapana? Kwa sababu Kanumba alikuwa ni mtu wa masiara. Alikuwa anaweza tu akakaa hivi, kwa sababu alikuwa anampenda Kofi, ataimba ataimba, utasikia Kanumba nitakufa lini mimi? Kwa hiyo ni mtu alikuwa ni wa masiara. Kwa hiyo hamna mtu ambaye alihisi kuna kitu kama kile kitatokea. Isitoshe kifo chake kilikuwa cha ghafla, na kama unavyojua kifo ni siri.
Yes.
Mwenyezi Mungu pekee au Allah kwa sisi Waislamu naweza kusema ndo anaweza akajua siku yako ya kufa. Lakini niseme eti kuna kitu yani chochote au sijui interview aliyofanya na Zamaradi.
Kiashiria.
No, Kanumba alikuwa anapenda kuzungumzia upendo kwa sababu alikuwa anapenda upendo.
Okay.
Alikuwa hapendi kuona watu wakiwa tofauti. Ndio maana alikuwa anasisitiza upendo, mshikamano.
Ikitokea leo sasa kwenye nadharia tukakutana naye, kuna kitu chochote unaweza ukalaumu kuhusiana na game kwamba bro, kuna kitu sikipendi kwenye game sasa hivi, nadhani ungekuwepo kisingetokea. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakisemelea kwake kwamba game ina kasoro hii kwa sababu haupo?
Unajua nikwambie kitu? Kila ambaye unafanya naye kazi kuna vitu ambavyo unakopi naye na kuna vitu vyake ambavyo akitoka utavimisi.
Okay.
Sasa lazima yani kuna vitu yani navimisi, ila ndio hivyo tena.
Okay. Na ni kweli kwamba wasanii wengi wa Bongo Movie tulikuwa tuna matabaka, kulikuwa kuna kampuni ya Ray, AJ alikuwa na wasanii wake, JB na wasanii wake na Kanumba the Great. Japo kuna wale ambao mmoja mmoja anatoka huko anaonekana huku, mwingine anatoka huko anaonekana huku, inavyosemekana. Wewe ndo kunaikishia leo. Baada ya Kanumba the Great, ile kampuni kutokuwa na head sasa, waigizaji wengi walipoteana, ikiwemo Mayasa alianza kutangaza tena, alikuwa tangaza kipindi cha mapishi. Kuna ukweli wote kwenye hilo kwanza? Ulikuwa mtangazaji
Yeah.
kipindi cha mapishi?
Sasa si moja jamani, si moja ya kazi zangu.
Sawa sawa.
Au ulikuwa unataka niende nikae labda nyumbani tu?
Hapana, sawa.
Sababu nilikuwa naendelea na uigizaji.
Okay.
Na Kanumba kafurahi nimefanya kazi na JB. JB kaniita kwenye movie zake na sasa hivi nafanya kazi na Ray, ila kwa sasa hivi nasimamia project ya Mtito.
Kwenye movie. Okay. Sawa. Tandi pia ulikuwepo na ulikuwa nyuma ya kamera na kama mwigizaji pia.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Ray amekuwa bosi wako tena, au kwa mara ya kwanza alikuwa mpinzani, sasa hivi amekuwa bosi.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja ambacho kuna swali umeniuliza nyuma kuhusu wasanii sijui akiwa kwa Ray tu no.
Yaani kama Watanzania wajui kwamba hamna watu ambao wana ushirikiano kama maproducer. Tena wanapigiana simu kabisa, namhitaji msanii fulani, vipi? Anaambia yes, ana nidhamu nini nini na nini. Kwa hiyo hata wasanii ambao wanajidanganya eti kwamba maproducer waongei, wanajiongopea.
Okay.
Wanaongea vizuri sana. Na ni watu ambao wanakutana wanapiga story. Ray, unaweza ukamkuta Ray, JB, Mtitu, walikuwa wanakuja pale saa ingine ofisini wanakaa wanapiga story wenyewe.
Ah.
Au wanaingia ofisini wanakaa, wataongea, watamaliza, watasambaa. Au jana tukutaneni wapi, watakaa, wataongea, maisha yataendelea.
Okay.
Kwa hiyo hata wasanii, mimi naweza kama sasa hivi nikamtaka labda msanii, naweza nikampigia simu labda Tea, au naweza nikampigia Johari, kuna msanii wa design 1 2 3 4, naweza nikampata wapi? Ataambia msubiri na kutumia picha za watu wawili watatu, chagua mtu ambaye unamtaka hapo. Kwa hiyo yaani kuna ushirikiano mkubwa tu na ni mzuri sana, yaani tofauti sana.
Ni tofauti tunavyoelewa sisi. Kwa kuna muda labda mna shoot movie alafu Ray akawepo location kipindi kile cha Kanumba.
Anakuja, yes.
Na wapo kwenye competition.
Yes, anakuja.
Kweli?
Tena anaweza akaja akakaa, kama ana kinywaji atakunywa, maisha yataendelea. Tukitoka hapa tunaenda wapi? Kipindi kile cha Bilcanas tunachukuana, sijui kina Anti, kina JB, kina Steve Nyerere, tunaenda na tunarudi kila mtu, au tunakaa leaders.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao wana ushirikiano mzuri tu.
Hatujui hilo sisi.
Yeah, ndo wajue sasa.
Okay. Series sasa hivi ni kila TV, series kibao, Tandi, sijui Single Mother, nyingi na zinafanya vizuri. Kwenye biashara vipi? Zinawalipa?
Yeah, inalipa. Siwezi kusema ilipi kwa sababu tungeacha kufanya. Inalipa kiasi fulani. Sio sawa sana kukaa tu, lakini ni lazima mtu uwe na vitu vingine unaendelea kufanya.
Kwa hiyo kumbe ni mapumziko kwa ajili ya kitu kingine chenye faida.
Yeah.
Kama nimekuelewa vizuri.
Yaani unafanya series, unapata hela.
Okay.
Sawa, lakini lazima uwe na kitu kingine cha yaani maisha yaendelee. Mimi siamini wewe unafanya utangazaji tu. Lazima kuna kazi nyingine ambayo unaifanya ili maisha yaendelee kwenda. Na sisi ndo tuko hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Nje ya tamthilia sasa. Maana zile project za single movie tumezisimamisha kwa sasa hivi. Hatufanyi kwa sababu hazilipi.
Ah, zinalipa tunafanya bwana wewe. Ah.
Kweli?
Hamna, yaani uje nikuulize swali moja. Azam wanaonesha series karibu 4. DSTV wanaonesha series. Bado si kuna Mambo TV wanaonesha series, wasanii wanapeleka. Unafikiri hamna hela? Kuna hela japo siwezi kuizungumzia kiivo, lakini sio sawa sana kukaa bure.
Okay. Sawa. Maana unapenda siasa au ndo fursa kwenye siasa?
Nenda kwenye swali lako.
Unaweza kuihudumia siasa. Yaani kuna siku umewahi kujisemea kwamba kuna siku mimi nitahudumia wananchi kupitia siasa. Umewahi kuwaza hicho kitu?
Mimi nahudumia wananchi kwa sababu nafanya kazi za kijamii.
Kupitia siasa. Sawa. Kwenye mlengo wa siasa. Sababu nakuona kwenye kampeni. Nakuona kwenye project.
Wewe usilete matatizo.
Siasa ni maisha, siasa ni maisha yetu. Kwa hiyo kila mtu anaishi kwenye siasa. Lakini kuna ile mtu anawiwa. Nimeona kuna crew mnayo 7 people, sio?
Yeah.
Tea, Ndubago Misayo, Davina Lima Yaya, Sabrina Kati Rupia, si ndio? Blandina Johari, alafu kuna Mayasa Mrisho, Odama Jennifer Kiaka.
Kuna Odama.
Wa saba ni nani? Lakini humo ndani Halima alienda kwenye siasa, sio?
Mama Harriet. Yeah.
Aligombea. Na nani mwingine?
Ni Tea pia aligombea.
Na Tea pia, ambao mpo kwenye hiyo crew 7 people.
Yes, eh.
Kwa maana yake naamini kwanza hiyo ipo kwa ajili ya nini? Au 7 people ni kwa ajili ya nini?
Seven People naweza nikasema ni wadada fulani ambao wana jambo lao litakuwa bado alifahamiki.
Ambalo halifahamiki. Halifahamiki. Kwa tujue kama ni siasa, ni movie.
Ila ni ila tu ni wadada ambao wenyewe wameamua kukaa kwa upendo na ushikamano kwa ni kusaidia.
Vigezo gani mlitumia?
Sisi kwanza wote ni watu wazima.
Wote wakongwe pale. Watu wazima kwa maana ipi?
Yaani sisi ni watu wazima sasa.
Ya umama au?
Sasa unaweza kunifananisha labda mimi na nani, na mdogo wangu Lulu, au unamfanisha Odama na Lulu?
Okay.
Ni vitu vile tofauti. Tumejiangalia age yetu sisi, tuna kopi.
Mkajikusanya.
Tuna kopi. Tunaenda.
Okay. Sawa.
Yeah.
Hapo hapo kwenye watu wazima hapo 7 people na kurudisha. Kuna siku sikumbuki tarehe uliposti picha Instagram kwenye mambo yetu ya kampeni ukiwa kwenye gari. Kuna wale ma haters ambao ninajua wapo kwa ajili ya kuwachafua roho wasanii. Akaja akacomment kwamba haya mambo wacheni watoto wadogo, nyie mshakuwa wakubwa, acheni mambo ya siasa. Nadhani alikuwa mlengo tofauti. Ukamjibu ukamwambia watoto wadogo tumewachia kiki, haya mambo ya watu wazima yetu sisi.
Mimi huyu?
Wewe mwenyewe swali langu nitakuonyesha sasa hivi. Swali langu. Swali langu sasa. Kwa nini upendi hizo tension? Kwa nini umechagua maisha ya low key?
Sipendi kwa sababu baadaye natarajiwa kuitwa mama. Natarajiwa kuitwa mke wa mtu. Natarajiwa kuitwa mkwe. Yaani najitoa kwenye familia yangu. Familia yangu watani, yaani wanaweza wakabeba yale ya kwangu. Lakini naenda kukutana na familia ambayo mimi nimeenda pale ni mtu mzima. Watanisoma vipi? Mtoto wangu kesho atanisoma vipi mimi? Ikiwa vitu vinaishi kwenye jamii.
Okay. Na unajisikiaje sasa unapoona wakongwe kama wewe alafu wana trend vibaya? Utasikia leo fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi.
Hawa Wakongo utakuwa unaonea kwa kweli.
Nitawataja majina Mayasa.
Mimi kumtaja mtu jina sishiriki.
Nitawataja mimi alafu uniambie.
Mimi nitakwambia sijui. Ila naamini Wakongo wenzangu kama unavyoona kina Jennifer Kiake, kina Tea, kina Odama, kina Davina.
Kuna wakongwe wana trend, sio kwa ubaya. Wastara ana trend sana Instagram na ni mkongwe.
Ana shida.
Shilole ana trend Instagram na ni mkongwe pia. Uongo.
Kwenye nani?
Kwenye Instagram wakina Snura wana trend.
Kwenye nilikuwa nazungumzia movie.
Zile tension, yani zile ambazo tunaziita kiki sasa sisi. Ni tension ambazo ni kiki.
Kiki sema mimi na ushamba kule.
Na wana trend sio kwa movie, wana trend kwa mambo binafsi. Sasa wewe kama mkongwe mwenzao ukiviona vile vitu, unamsikia Wastara yuko kwenye bato na Mange, namsikia Shilole yuko kwenye bato sijui na Esha. Bato bato, alafu wale wote ni wakongwe na wewe upendi maisha aina hiyo. Huwa una feel kitu gani?
Unajua kuyazungumzia maisha yani
Binafsi sasa, kwa mfano, nakupa mfano. Mimi Wastara ni mshikaji wangu na ni dada yangu sana. Sawa. Nikimwona na trend huwa nakelekwa. Na kwa sababu nakelekwa huwa sifuatilii. Kwa sababu nikitoka pale watu wanaonijua kama niko karibu naye wataniuliza, wewe upendi hizi trending, rafiki yako ana trend. Kwa hiyo unajisikia vibaya sana. Huwa namwambia kwamba da, hayo maisha uliyochagua mimi najisikia vibaya sana. Yaani ile bila unafiki kwamba huwa sipendi na akifanya huwa naumia. Sasa wewe wale ni ndugu zako kabisa, wakongwe wenzio toka enzi hizo, na upendi maisha hayo, wewe unajisikiaje? Sasa watu kuwa mwazi Maya.
Siwezi yaani kumzungumzia mtu maisha ambaye kayachagua, kwa sababu kwenye maisha kila mtu na maisha yake aliyochagua.
Okay.
Kwa hiyo nikikaa niongelee maisha ya mtu sidhani kama ni sahihi.
Sawa. Johari ni mtu wa aina gani kwako? Blandina.
Wewe uniulize Johari.
Nataka kujua. Nimemchagua Johari, nataka kujua kupitia Johari. Basi.
Ni mtu wa karibu sana kwangu.
Mshikaji sana.
Kinoma.
Unajua vitu vingi sana kuhusu yeye.
Yeah, ni mtu wangu wa karibu. Hadi yani kifamilia naweza nikazungumzia.
Ndio ukubali pia kwamba anajua vitu vingi sana kuhusu wewe.
Yeah, anajua eh.
Yes. Kuna kitu ambacho nahisi kipo sawa. Binadamu huwa tunakosea, wananchi. Kuna vitu tunavifikiria ambavyo haviko sawa. Kanumba alifungua kampuni. Production manager pale ambaye anaonekana hapa Kanumba, hapa Mayasa Mrisho. Kama pair. Watu wako kimya. Hao watu ambao wako kimya. Wanasema Kanumba ni bosi wake na Maya na wanafanya kazi vizuri sana. Upande wa pili kuna kampuni inaitwa J, Ray na Johari. The same kama Kanumba na Maya. Lakini hao ambao wamekaa kimya huko ndo hao hao wanapiga kelele na kuuliza kwamba Ray na Johari wamekuwa kwenye mahusiano. Hii issue imeenda, naona kuna muda mpaka Johari unamwonea huruma. Anaulizwa kila mara, kila mara. Na sio kwa ubaya, kwa sababu watu wanatamani, wana shauku ya kujua. Sasa mimi najiuliza, why Kanumba na Maya wakusema, wakasema kwa Ray na Johari, na wewe ni mshikaji kinoma noma. Yalishapita, unaweza ukasema tu kweli ulikuwa kwenye mahusiano yakapita.
Ukweli ambao unaujua mimi walikuwa ni wanafanya kazi pamoja. Ndio ukweli ambao unaujua mimi.
Ni kazi.
Mayasa.
Kama mimi nilivyokuwa na marehemu Kanumba nafanya.
Lakini hawakuwahi kusema chochote kuhusiana na wewe na marehemu, chochote hawakuwahi kusema.
Sijajua sababu gani imepelekea mpaka wakaongelea hivyo, ila ninavyojua ilikuwa ni kazi zaidi.
Okay. Johari kafungua kampuni juzi, Lokoma, Empire Lokoma.
Yeah.
Na walikuwa partners kwenye RJ before, si ndio? Ray na Johari. Sisi mahater tunahisi labda wewe kuingia RJ pale basi ndio Johari akaamua okay, tuko wawili basi Maya baki hapa, mimi naenda kwenye kampuni nyingine. Iko hivyo? Hakuna sababu nyingine zaidi?
Sio kweli.
Okay.
Na siwezi kuliongea hili swala. Yaani sina majibu nayo.
Lakini kampuni imebakia kuwa RJ vile vile, Ray na Johari.
Da, mimi sio msemaji wa kampuni. Mimi ni production manager tu.
CEO wa Lokoma ni nani?
Da.
Head kabisa.
Sasa haya maswali ungemuuliza Johari.
Na wewe ulikuwepo siku inazinduliwa, ulikuwepo.
Mimi nilikuwa chief jaji.
Yes, na wewe ndo mshikaji kabisa wa Johari. Wewe na umesema hapo.
Sijakataa. Yaani unajua sijakataa, ila unajua huwezi kumuongelea mtu, maisha ya mtu.
Unajua mambo ni ya kawaida Maya, tunaongea tu. Kweli?
Ila mimi najua tunaweza tukakaa tukaongea maisha yetu, ila public hivi mimi siwezi kumuongelea Johari.
Okay.
Siwezi kuongea CEO wa nani wa Lokoma ni nani.
Okay.
Kwa sababu mimi sio msemaji wa ile kampuni.
Okay. Sawa, tukikupa nafasi sasa hivi, kuna kitu kina miss kwenye game tukiongeze, ni kitu gani?
Wawekezaji.
Wawekezaji. Game imekosa kabisa wawekezaji Mayasa.
Wapo, lakini wakiongezeka ushindani unakuwa mkubwa.
Wakiongezeka. Okay.
Yes.
Na kwenye acting kwamba labda kuna vitu ambavyo waigizaji na vitu wanavikosa, ongeze kitu fulani.
Yaani kikubwa tuseme kama kuna vitu labda unahitaji kushoot polisi, nguo za polisi, kushoot labda, unajua kuna zile sehemu nyeti kama hospitali za mikoa huwezi, kwa sababu kuna siri zinginewe huwezi kushoot kwenye hizo hospitali kubwa. Hospitali kubwa ndo ambazo wanatupa sana nafasi.
Okay.
Kwa sasa kuna sehemu zingine unashindwa, ni lazima yani unahitajika ushuti katika mazingira haya, huwezi kupata. Yaani kuna yani kikubwa sehemu za kiserikali kuzipata yani ni ngumu.
Haziruhusiwi mpaka leo. Na sanaa unaiona jinsi ambavyo inakuwa.
Yeah, ni ngumu.
Okay. Sawa. Mimi najua nyinyi wasanii mnakuwa busy sana sana, na kwa sababu ya kazi, na si huwa tunasubiri kazi zenu kama wadau. Kuna muda mnashindwa kuonana, hata mkionana mnaongea kazi tu. Sasa leo kupitia Mimi Show kuna msanii mwenzako pia. Leo kuna mwingine, na kesho kutwa tukionana tena ataenda kupa maoni ya mtu mwingine ambaye labda itamani kukaa na wewe kushare vitu fulani, kwa sababu ya ubizi hamjaonana. Director ta play video, utaisikia kama ni kitu ambacho unatakiwa kukijibu. Mimi nipo hapo unatakiwa kukijibu.
Haya mambo yanakuwaje?
Are you ready, director? Mayasa.
Mayasa ni msanii mkongwe wa muda mrefu, nimeweza kumfahamu toka 2002 kama sikosei, 2002, 2003. Lakini toka wakati huo mpaka sasa hivi simuoni sana kwenye tamthilia. Pia kwa kuwa yeye ni mtu wa muda mrefu, nilitegemea na yeye awe ni mwanaharakati katika kufanikisha kuirudisha sanaa yetu hususan kwenye upande wa filamu. Naona yupo kimya. Yeye kama yeye ameshakaa kwenye uongozi sehemu mbalimbali, ana mawazo gani? Anafikiria nini kuhusu hii sanaa yetu hasa kwenye upande wa filamu kutokuwa na market, kupotea? Maana ni umekuwa wimbo wa taifa sasa hivi tunaulizwa kuhusu wasanii wa filamu. So, filamu imekufa, filamu imekufa. Yeye kama yeye anawaza nini? Anafikiria nini kama mkongwe ambao ameitolea jasho hii sanaa? Lakini wako kimya mpaka sasa hivi. Nini anachofikiria labda?
Kazi kwako.
Nadhani kuna maswali ambayo tayari ulikuwa ushaniuliza nikayajibu. Tukianza na swala zima la kutokuonekana. Mimi niko na naendelea kama sasa hivi na project nyingine, kwa toka series zimeanza za Azam. Nimeshafanya hii, nafanya ni ya pili. Na huu ni msimu karibu sijui wa 4.
Okay.
Kwa hiyo kuna misimu yote miwili nimefanya.
Okay.
Nimeanza Watande, sasa hivi nipo huu hapa.
Alafu kuna kipindi cha katikati ukweli nilikuwa nimeacha kidogo sana kwa sababu ndio nilikwambia kwamba mfumo umebadilika. Mfumo umebadilika kutoka kwenye DVD kuja kwenye online. Kwa hiyo ni lazima pale mtu kidogo mkae mjipange. Kwa hiyo nikaa naendelea na biashara zangu zingine. Lakini sasa hivi nipo.
Okay.
Na tukizungumzia sio kama siitetei. Unajua wengi wanapenda kutulaumu sisi hatuitetei sanaa, lakini tuna vyombo, tuna TAF, kuna shirikisho. Wenyewe wanatakiwa wasimame pale, wajue jinsi gani wanaweza kuipeleka hii sanaa. Lakini mimi kama Mayasa, hata kama nitaongea leo hapa, nitaongea hapa, itasikilizwa, itaachwa. Lakini kuna mikakati ambayo inatakiwa ipangwe na shirikisho. Kuna vyama vya madirector, vya maproducer, sawa, vinatakiwa vikae pale vipeleke malalamiko TAFU. TAFU wanashirikiana na bodi, bodi wanashirikiana na serikali. Lakini sio mimi, mimi nitaongea sawa, lakini kuna viongozi ambao wanatakiwa waongee.
Okay. Sawa, nadhani umeeleweka vizuri. Shukrani sana kwa kuja leo. Ni nafasi ambayo nilisubiri sana muda mrefu.
Asante.
Lakini pia inabidi nikwambie hili. Baada ya kushare na watu kidogo kwamba leo nitakuwa na Mayasa, watu wengi wengi wana mawazo chanya sana kuhusu wewe. Yule dada hatumjui vizuri, tunampenda, hana skendo. Ndio unataka kwa wewe unataka kutrend, unataka kuambiwa hana skendo jamani. Watu wanakupenda sana na wanathamini sana unachokifanya.
Asante.
Na sisi pia kama timu nzima tunakuombea.
Asante sana.
Njia uliochagua ni salama sana kwa sababu wengi unatufurahisha. Unapenda mziki sana.
Sana. Umejua?
Nataka sababu moja tu kubwa. Kwa asilimia ngapi unampenda Diamond Platnumz? Ni msanii pekee ambaye unaimba nyimbo zake ukiwa na post. Hakuna msanii mwingine.
Jamani, no way.
Ni Diamond Platnumz tu.
Mimi nani sikiza, mimi sikatai. Mimi napenda sana mziki.
Okay.
Ila mziki utakao nifurahisha.
Msanii mmoja tu anakufurahisha.
Sijasema mmoja, mimi Alikiba pia anifurahisha.
Sijaona nyimbo yake ukiposti.
Yaani
Naomba unisamehe, sijaona. Ila za Diamond naziona.
jamani.
Kwani sio utimu na sasa mimi nampenda Diamond.
Kama ipi?
Mimi nampenda.
Yaani napenda msanii ambaye anafanya kitu kile mimi ambacho kitanikosha roho yangu.
Unapenda. Na mziki uko hivyo. Mtu akikukosha hauna timu.
Na sina timu.
Asante sana. Shukrani kwa kuja leo. Bwana, mimi naitwa Byno Byno, na leo nilikuwa na Mayasa Mrisho. Lakini pia show inapatikana YouTube pale kupitia Wajue. Nenda pale, andika Wajue TV Mayasa Mrisho. Hivi vyote utavikuta hapo. Leo na siku nyingine tena mambo kama haya.
Mimi ni mimi, mimi ni mimi, mimi plus na wewe. Mimi ni mimi, mimi ni mimi, Mimi Show.
Mimi Show.